Ambayo kila akifika msimu ananyoa kwapa, ananyanyua. Kwa hiyo hatunyanyua kitu.
Walikuwa wanasema ubingwa msimu huu tayari, kuna gap la point moja.
Pointi moja sio kitu kwa sababu yeye anazo za kwetu tatu.
Hata wamejipanga, sasa walipiga 5 nini?
Amejipanga vipi? Nisikiza nikwambie, miongoni mwa timu ambazo tukikutana nazo tuna enjoy ni Simba. Kwa ndio tuna uwezo wa kumpiga.
Kabisa kabisa kabisa. Tunamtaka mwali wetu, tunamtaka
Kuliko wote, kuliko Tabora. Wanasema mna enjoy.
Tuna enjoy kwa sababu
mwali wetu,
Umeiona Simba sasa hivi?
nakwambiaje, Simba ndio tunampiga yani vizuri.
tunamtaka mwali wetu, tunamtaka mwali wetu, tunamtaka mwali wetu,
Moja kati ya timu ambazo tukikutana nazo tunazifunga bila wasiwasi ni Simba. Ndio.
Kabisa.
tunamtaka mwali wetu,
Wewe si muona ambao wamepigwa mkono.
Nani?
tunamtaka mwali wetu,
Tulimpiga mkono ndio.
Wamepigwa mkono kwa Kagera.
tunamtaka
Wao walipigwa mkono, sisi tumewapiga ngapi Simba? Kwanza Simba wameshinda goli 5 kwa ngapi?
wetu,
Kwa 2. Na sisi bado. Sisi tumeshinda ngapi?
wetu, tunamtaka mwali wetu, tunamtaka mwali wetu, tunamtaka wetu,
Sisi tumeshinda ngapi? Sisi tumeshinda chuma 4 bila. Wao 5 kwa 2. Haya toa 5 5 2 na hii 4 4 bila.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanasema tayari bingwa.
tunamtaka mwali wetu, tunamtaka
Wamefeli.
Wamefeli.
Tunawapa pole.
mwali wetu.
Gari limewaka na limewakia kwenye gia. Huwezi kulizuia.
Kwa nadhani hiki ndio kipimo sahihi.
Sana. German machine.
German machine.
Gusa, achia, twende kwao.
Gusa, achia, twende mbele.
Wasaidie mbinu kidogo. Mchukue Fadlu.
Kwa nini?
Wasaidie mbinu.
Nakwambia hivi, moja kati ya mabadiliko
Wasaidie mbinu.
Yule hana mbinu yoyote.
waliyofanya viongozi wetu, kwanza kumwacha Mr. Kipara ambaye alikuwa ni tishio kwa Makolo na kumleta mtu ambaye anabadilika kama kinyonga. Mwangalie German machine namna anavyobadilika. Wewe unaweza ukawa na mfumo ule wa kumwangalia Mr. Kipara alikuwa anacheza vipi, lakini wewe sasa hivi hazoeleki kwa sababu kwanza aeleweke na kupangia nani. Wewe ulikuwa unajua kabisa, mimi wakati naingia hapa najua namba 2 Boka, na namba 2 nilikuwa najua moja kwa moja namba 2 kama kawaida yao kwanza. Namba 3 Boka, 4 nani Baka, 5 Jobu. Lakini kumbe maskini Mungu haiko hivyo. Baba kaingia na formation mpya. Unaweza kumuona leo kaingiza matajiri wafupi wote, kulia na kushoto, kuna beki.
Mpira kama kawaida.
Hasa hapo ndo unapokuja kuchanganyikiwa.
Kama kawaida.
Kibabage yule unampitaje? Kwa sababu ukitaka kupiga mipira ya juu, kule juu unakopiga mpira ili upite kwa Kibabage, unamkuta Baka yupo. Man of the match ashafika. Pap.
Wanafunga wote.
Man of the match ameshafika.
Oya, tunamwita Koplo.
Upiti. Upiti.
Koplo Baka,
Kibabage ukipiga chini yupo.
Koplo Baka.
Ukipiga juu unakutana na Baka.
Yeah.
Safi, inaisha.
Burudani kabisa.
Burudani. Yanga we, hatari. Yanga imerudi. Jamani, Yanga imerudi. Asante. Dube. Tunasema hivi, Prince Dube. Prince mwana mfalme Dube. Tayari gari limeshawaka na hakuna mtu wa kumzuia.
Na Dube kiatu anachukua.
Na tunachokisema Dube yule ambaye wana Yanga tunataka tuambie kitu kimoja.
Kiazo anachukua Dube, anachukua.
Simba wenyewe
Dube wenu amerudi, viongozi wa Yanga wamemkosa, amekuwa safi, tayari majini yametoka, mganga yuko hoi. Kwa hiyo Dube sasa hivi kazi yake ni kufunga.
kufunga.
Unaweza ukamwona ni kiasi gani amekuwa ananyumbulika anapofika kwenye eneo la hatari. Anatafuta nafasi, anatoa pasi, anafunga. Kwa hiyo Dube yule waliokuwa wanamjua wao, yule alikuwa ni Dube ambaye amerogwa. Alikuwa amerogwa na hao watu wawili, mtu na shoga yake.
Na Dube kwenye fomu.
Lakini Dube sasa hivi kashakoga vizuri, uko safi.
Kila game atafunga.
Na sasa hivi tunawaambia hata mtupe jini vipi kwamba litampata Dube, alimpati, litawapata mashabiki wao kina Mandala, Kisugu na wengine.
Maombi
Sio maombi tu. Dube amepigwa dua. Baada ya dua akaenda kwa mtumishi. Kwa hiyo ana ulinzi wote. Mpaka na waganga wamemzungusha wakampiga dua. Kila kitu. Kwa hiyo Dube sasa hivi arogeki.
akigusa
Waliiba soksi za Dube wakati uko Chamazi, wakaiba viatu, tunajua. Lakini sasa hivi ameshakwiva, yuko vizuri, hakuna chochote cha kufanya. Nimeshasema mfungaji bora wa msimu huu asipokuwa Dube atakuwa Ibrahim Bacca.
safi sana, umemaliza.
Ibrahim Bacca. Baka.
Kwanza Dube hana goli la kutenga.
Koplo anakitaka kiatu. Mfungaji bora anatoka Yanga.
Ana maajabu.
Beki bora anatoka Yanga. Kila kitu kinatoka kwetu. La deki. Hatari, gusa, achia.
Twende kwao.
Anatupa raha.
Tulimisi sana tano.
Tulikuwa tumemmisi mai wetu, tulimpiga mai chuma 5.
Piga tu tano.
Kwa hiyo tulikuwa tunamkumbuka tumpige. Kwa hiyo tungempiga chuma 5. Ilikuwa inatukumbusha mai wetu tarehe 5 ile.
Natamani mfungue loki leo ya tano. Mnara 5G.
Utakiwa upande.
Utakuwepo
Na nikwambie kitu kimoja, tumekuja kwenye uwanja ambao ni safi na salama. Mnara unapanda. Kwa Yanga hii ambao tayari majini yametoka. Mnara unapanda.
Mnakuja katika uwanja huu wa KMC, walizungumza sana kwamba hapa mtoboi kwa sababu washatia vitu vyao hapa.
Waambieni tumetoboa.
Kwaje sasa hivi mnapata matokeo katika uwanja ambao walisema wao wameshaufanyia mambo?
Waambie tumeutoboa na tumetoboa. Na siri ya mafanikio ya uwanja huu na siri ya mafanikio ya hapa ni kitu kimoja. Siku tunaingia sisi mara ya kwanza hapa rasmi, tuliingia na tukafanya usafi. Hilo ndio ilikuwa tumemaliza basi.
Kaosha matambiko yao.
Kwa hiyo kale kamdomo basi tukamaliza siku hiyo.
kameisha kuishi
Ya.
Kwa sasa hivi hapa fresh.
Hapa safi safi.
Hamwezi kusema uwanja.
Wana Yanga wote ambao unajijua wewe ulisusa timu yako, hebu rudi kwenye timu yako, tayari imerudi.
uwanja mpaka
Wakimbie wao.
Wakimbie wao. Sisi hapa ni kwetu.
Tumeshafika.